Huu ndo muda ambao watu wanamwita Harmonize na kujiuliza, is the right time kwa Harmonize kuliteka jimbo la Kevin Sowax? Namzungumzia Hamisa Mobetto. Unadhani kwa nini watu wanajiuliza hivyo? Nataka nikukumbushe tu, wiki 3 nyuma zimepita, of course Harmonize alitoa ngoma yake remix ya Single Again. And of course kwenye hiyo remix alifanya party nyumbani kwake kama mara 3 hivi, white party alizifanya, na kuna moja ambayo alifanya kwenye boti na mbili alifanya nyumbani kwake. Sasa alifanya mara ya kwanza and of course akafanya mara ya pili. Sasa katika hiyo mara ya pili, moja kati ya mastaa ambao walihudhuria kwenye hiyo event yake ni Hamisa Mobetto, si ndio? Sasa story ndo zinaanzia hapa. Baada ya Hamisa Mobetto kuhudhuria kwenye ile event ya Harmonize, watu walianza kubush story na kuzitengeneza, na wananzengo kama kawaida yao of course walianza kusema kwamba inawezekana Harmonize na Hamisa Mobetto wana ukaribu wa muda mrefu sana kutokana na video na namna ambavyo walikuwa wapo kwa pamoja, na nimekosa tu hizo video, of course ziko mbali sana, ningekuonesha namna ambavyo walikuwa kwa pamoja na mpaka watu wakaanza kuguess kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano. Sasa nataka nikukumbushe tu hata kwa maneno, of course kuna video ambayo ilikuwa inamuonesha Harmonize na Hamisa Mobetto wakiwa kwa pamoja, na kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapo ni Hamisa Mobetto akimkataza Harmonize asilewe, na kwenye caption aliandika BFF akimaanisha best friend for life. Sasa kwa zaidi ya miaka 10 hatujashuhudia ukaribu wa Harmonize na Hamisa Mobetto, yani wa kuitana best friend for life. Tumekuja kushuhudia kwenye hiyo siku ya party ya Harmonize ya ngoma yake ya Single Again, si ndio? So ni swali ambalo watu walijiuliza, huo best friend for life umeanzia lini na umeanzia wapi? Lakini pia kuna video ambayo ilikuwa inaonyesha Harmonize na Hamisa Mobetto wakiwa kwa karibu sana, and of course walikuwa wanaongeleana sikioni, yani na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, mtu ambaye mapenzi yake ameweka public, yani sio kawaida kukaa na mtu kama vile wamesogeleana, au ndo uzungu, labda mimi sielewi, na wananzengo wengine ambao wanafunguka hawaelewi pia. Na hii ilikuwa inatokea kabla ya Kevin Sowax hajaja Bongo, nazungumzia yani bado hajatia mguu Bongo kama alivyotia na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na I think watu wote ambao wanafuatilia Instagram walikuwa wanajua kwamba Hamisa Mobetto ana mchizi wake ambaye ameingia hapa Bongo, si ndio? So baada ya hizo moment kutokea, watu wengi walifunguka na walikuja kuongea kwamba inawezekana Harmonize ile siku alifanya jambo lake na Hamisa Mobetto. Yani ukaribu ulikuwa ni mkubwa mno na ilikuwa ni usiku sana, na Hamisa Mobetto alienda peke yake, and of course walikuwa wanalewa kwa pamoja, na baada ya hapo Harmonize na Hamisa Mobetto mambo yalikuwa pambe sana, yani walikuwa wanazungumziana kwenye mitandao ya kijamii na kuwekana Insta story na vitu kama hizo. Nataka nikukumbushe tu nyuma, kabla ya hiyo tukio, Harmonize sasa I don't know kama alikuwa anaongopa au vipi. Kuna bidada fulani hivi kutoka Rwanda, of course ana shape ya ajabu sana. Alikuwa anafungua kwamba ni mpenzi wake na amemzadia zawadi ya Range, anaitwa Yolo, si ndio? Miss Yolo kutoka kule Rwanda. Sasa kitu ambacho alikuwa anakizungumzia Harmonize ni kwamba yule bidada, mmoja kati ya warembo ambao watafikia hadhi yake, yani huyo mrembo kutoka Rwanda ni Hamisa Mobetto, si ndio? So baada ya ile moment kutokea, ndo tukaona ukaribu wa Harmonize na Hamisa Mobetto umeanza mpaka akaenda nyumbani kwake kwa ajili ya kucelebrate na kusherekea pia. Na siku za hivi karibuni Harmonize alikuja kuandika caption ambayo ilizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course watu wengi sana walijiuliza Harmonize alikuwa anamaanisha kitu gani. Harmonize sasa hivi yupo kwenye challenge ya yani anataka kutimiza mwezi bila kufanya tendo la ndoa. Kuna shabiki ambaye alikuja comment kwenye page yake ya Instagram na kumuuliza kwamba ni kweli hautopenda tena? Of course Harmonize alikuja kuongea kwamba mtu ambaye anampenda yupo katika mahusiano, so anasubiria huyo mtu ambaye anamuonesha kwamba anampenda sana aondoke, si ndio? Yeye aanze kufuatilia hivyo vitu vyake, yani aanze kumuonesha ni jinsi gani anampenda. Aliandika hivyo Harmonize. So watu wameanza kuzungumza baada ya Kevin Sowax kuondoka, basi wanategemea Harmonize kutupa ndoana yake kwa Hamisa Mobetto. Tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea, cause best friend for life ulikufa kipindi fulani hivi ambacho Harmonize Alijifananisha na mpenzi wake Hamisa Mobetto na kusema kwamba yeye ana pesa kumzidi huyo mpenzi wake. So hapo kuanzia hapo walipiga na block kwenye mitandao ya kijamii. Of course ukienda kwenye page ya Harmonize ukimsearch Hamisa Mobetto katika watu ambao amewafollow hautakuta jina lake, na ukienda kwenye page ya Hamisa Mobetto ukisearch jina la Harmonize katika watu ambao amewafollow hautakuta jina lake. So labda sasa hivi Harmonize anaweza akajirudi na akaanza kutupa ndoana yake kwa Hamisa Mobetto. As usual, naomba kwamba Harmonize akiamua jambo lake hakuna kitu ambacho kinamkwamisha. Anaweza akatumia pesa nyingi sana ili mradi jambo lake likamilike, si ndio? So watu wana guess tu, labda inawezekana Harmonize akaanza kutupa ndoana yake. Nafahamu kwamba Harmonize sasa hivi yupo nje ya nchi kidogo, so inawezekana angekuwa hapa Bongo labda tungeona anatupa ndoano kwa ukaribu kabisa. So mpenzi wake wa Hamisa Mobetto sasa hivi ameondoka. I don't know kama atakuwa amerudi China au amerudi wapi, lakini sasa hivi Hamisa Mobetto mwenyewe anafunguka kwamba yumpweke, yani ana upweke mwingi sana baada ya bebe wake Kevin Sowax kuondoka hapa Bongo, na mchizi anafanya biashara, so I think atakuwa ameenda kusimamia biashara zake cause amekaa hapa Bongo zaidi ya wiki mbili na bata ilikuwa kubwa sana, yani kila mtu alikuwa anaelewa kwamba ni bata gani ambalo anakula Hamisa Mobetto, na Hamisa alikuwa ana enjoy sana sana sana, alikuwa ana share moment tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinamuonesha akienjoy mahusiano yake na Kevin Sowax. So kitu ambacho kinasubiriwa na wanazengo sasa hivi ni story ya Hamisa Mobetto na Harmonize. Ni wakati sahihi wa Harmonize kutupa ndoano kwa Hamisa Mobetto, Hamisa ambaye sasa hivi anasubiri ndoa tu kutoka kwa bebi wake, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo unadhani Harmonize atafanya hivyo kama watu wanavyofikiria, cause walishaanza kuitana my best friend for life. So ni kitu ambacho kinasubiriwa pia reaction ya Harmonize baada ya baby wa Hamisa Mobetto kuondoka hapa Bongo. Let me know on comment section au niandikie pia, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Hapo walipiga na block kwenye mitandao ya kijamii. Of course ukienda kwenye page ya Harmonize ukimsearch Hamisa Mobetto katika watu ambao amewafollow hautakuta jina lake, na ukienda kwenye page ya Hamisa Mobetto ukisearch jina la Harmonize katika watu ambao amewafollow hautakuta jina lake. So labda sasa hivi Harmonize anaweza akajirudi na akaanza kutupa ndoana yake kwa Hamisa Mobetto. As usual, naomba kwamba Harmonize akiamua jambo lake hakuna kitu ambacho kinamkwamisha. Anaweza akatumia pesa nyingi sana ili mradi jambo lake likamilike, si ndio? So watu wana guess tu, labda inawezekana Harmonize akaanza kutupa ndoana yake. Nafahamu kwamba Harmonize sasa hivi yupo nje ya nchi kidogo, so inawezekana angekuwa hapa Bongo labda tungeona anatupa ndoano kwa ukaribu.